Watu wetu wana matatizo sana, na mengi kuna uonevu, mengine kuna kutojua sheria, kuna kutojua haki zao. Lakini upande wetu kwenye vyombo vyetu hivi vya halmashauri, hasa halmashauri, kuna watu wengi sana wanajifanyia mambo wanavyotaka wao. Tumesahau role yetu kama viongozi, tumesahau kufuata sheria na taratibu. Na ukiangalia mazungumzo mengi hapa, mengi tena yamejikita kwenye ardhi. So watu wa Wizara ya Ardhi lazima tujiangalie upya ili tuweze kupunguza matatizo ya watu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuendelee na hii spirit, tuweze kuwasikiliza watu, tutatue matatizo yao, na kwa kweli ndio kazi yetu. Inatia aibu tusubiri tuwe tunatatua matatizo mpaka amekuja mkubwa kuna mabango, na ikiwezekana tunaanza kuhangaika mabango mengine kuyaziwia, kufanya nini. Nadhani this is an eye opener for us kwamba jamani, tuna jukumu la kuwasikiliza watu na kutatua matatizo yao, lakini pia tunalo jukumu la kutenda haki, la kufuata sheria, kanuni na taratibu. Hata kama kuwa kuna ukweli, labda tungewaelimisha watu wangefanyaje? Wangeelewa. Kororo yetu ya kuelimisha nayo bado ni ndogo sana. Sababu inawezekana kweli umefuata sheria, kanuni na taratibu, watu hawakuzielewa, lakini una jukumu la kuwaelimisha ili waweze kuelewa. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, tutumie huu mwaka tumeuanza, tubadilike namna tunavyotenda kazi. Tumesema kuhusu usafi, na hii mkurugenzi narudia. Nilikuja nikakuchukua na meya, tumetembea hapa tumeonyeshana usafi. Mimi hakuna kitu kimeniuma pale kwamba kuna sehemu, kuna nyumba, watu wameweka dampo hapo, hatusafishi, sio sawa. Na sababu tunazozitoa kwa kweli sio sababu za maana. Ni kutojali kwetu tu. Tafadhali sana naombeni tuwajali wananchi. Sitaki kuona dampo lolote karibu na nyumba za watu. Mkurugenzi, dampo zote karibu na nyumba ziondoke. Sio kama mwende msafishe alafu waendelee kupeleka uchafu. Sitaki kuona madampo karibu na makazi ya watu. Kwanza kiafya sio sawa kabisa. Lakini la pili, tunaharibu mazingira ya watu wanaoishi pale. Sawa jamani?
Sawa.
La tatu, niwaombe sana hasa watu wa TARURA. TARURA naombeni turudi mezani. Tuangalie mabarabara yetu, tukague. Mvua zinatuumbua hizi. Kiangazi huwa matatizo hayaonekani. So nadhani tutumie nafasi hii kupita kwenye mitaa kuona matatizo haya. Unajua mwananchi, hakuna jambo lini so fulfilling kwa mwananchi kama anaoliona kwake ni tatizo mkimtatulia. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunakisaidia Chama cha Mapinduzi, tunaisaidia serikali iliyoko madarakani kwamba ni serikali inayotatua matatizo ya watu. Matatizo mnaweza mkayaona mkadhani barabara, umeme, maji. Kuna matatizo madogo madogo yanakera na yanaudhi watu. Na mengine ni ambayo hata kibajeti hayahitaji fedha nyingi sana. Yanahitaji tuwe proactive, twende tuyatekeleze. Naombeni sana wenzangu, let us tubadilike. Tutoe huduma in such a way kila mtu afurahie kwamba sasa hapa kuna watu wanatoa huduma bora.